Karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie huu ni wakati wa kusikia neno. Mungu akubariki. Andika neno hili, tesi hii kwa herufi kubwa, inasema ona mbali kama tai. Ona mbali kama tai. Mwambie jirani yako hivi, huku na msonta kabisa, wewe sio kuku. Mwambie wewe ni tai. Rudia tena. Ehe. Hebu rudia tena, mimi na msonta wa mchungaji. Ehe. Yes. Unataka sahau hapo? Wewe ni tai, sio kuku. Kuku huwa haoni mbali, lakini tai ona mbali kama tai. Ona mbali kama tai. Mwambie jirani yako hivi, huku na msonta kabisa, wewe sio kuku. Mwambie wewe ni tai. Rudia tena. Ehe. Hebu rudia tena, mimi na msonta wa mchungaji. Ehe. Yes. Unataka sahau hapo? Wewe ni tai, sio kuku. Kuku huwa haoni mbali, lakini tai anaona mbali. Na kwa sababu kuku huwa haoni mbali, huwa anaweza kusumbuka na kusumbuliwa na vitu vidogo vidogo mno. Lakini tai huwa hashughuliki na hii kitu iliyomzingira saa hiyo, kwa sababu yeye anaona mbali sana. Yusufu aliona mbali sana, ndiyo maana haikumkatisha tamaa ile hali ya kupitishwa pitishwa, kuchukiwa na ndugu zake. Haikufika mahala ikamkatisha tamaa, maana aliona mbali sana. Siku moja amelala Yusufu, akaota wako shambani wanafunga matita matita. Sasa akashangaa tita lake kwanza, akashangaa akaona matita yote ambayo yale miganda ambayo wameyafunga ndugu zake yale 11, maana walikuwa watoto 11, yeye ni wa 12. Kwa hiyo yale maganda wameyafunga, akashangaa kama yamezunguka hivi, alafu mganda wake yeye anauona huko katikati, alafu miganda yao yote 11 imelala imeinama namna hii kama kusalimu amri. Akaota hivyo, alafu akaamka akasema kumbe ni ndoto. Wakati huo yeye alijua yuko shambani, kumbe amelala kwenye kitanda. Asubuhi yake akawaambia ndugu zake, mimi nimeota tulikuwa shambani, eti mganda tunafunga miganda. Sasa mganda wangu nikashangaa eti katikati ya miganda yenu, alafu miganda yenu eti imeinamia.
Biblia inasema wakamwambia, wewe unawezaje kuota vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo wakamshambulia shambulia hivyo, wakamuita na jina, wewe ni bwana ndoto. Haijakaa sawa, akalala tena siku nyingine. Inaweza ikawa ulipita mwaka, imepita miezi 6, imepita miezi 2, Biblia imenyamaza hapo, kati ya muda ambao aliweza kuota kutoka ndoto ya awamu ya kwanza na ndoto ya awamu ya pili. Amelala tena, anaota nyota pamoja na mbalamwezi na jua, vyote vimemzunguka yeye. Sasa hapo ndipo ilipoanza kuleta maneno. Alipokwenda kuambia ndugu zake pamoja na wazazi wake, wakamshambulia wakamwambia, ina maana wewe, sisi kaka zako pamoja na wazazi wetu baba na mama tutakusujudia. Neno lile Biblia inasema mzee Yakobo akalisikia ndio, lakini akaliweka ndani ya moyo wake. Maana yake alielewa nini maana yake, na akangoja litimie. Kumbuka ni kijana mdogo. Sasa kitu kile kikaingia kwenye moyo wake Yusufu. Kumbe ndoto hii inamaanisha baba na mama pamoja na kaka zangu nitakuja siku moja, watakuja kuniinamia. Ina maana siku moja hawa ndugu zangu nitakuja kuwatawala. Kwa hiyo akatembea kama mtu anayeona mbali sana kule, wakati anakutana changamoto za kila siku za kifamilia, lakini alilishika hilo. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha tunapaswa kuwa ni watu wenye kuona mbali. Tusiangalie changamoto ambazo tunakumbana nazo leo. Hata mimi leo kama ningekuwa ni mtu, maana baada ya wokovu wangu nilikutana na upingamizi usio kwa kawaida. Kwanza nilileta dini mpya kwenye familia. Sisi by original wa AIC. Sasa leo unaleta dini kwenye ukoo ya kulia, ilileta shida sana. Sasa kama ningekuwa ni mtu kabisa wa kukata tamaa, nisingekuwa hivi leo kama jinsi nilivyo.
Amen.
Ndugu zangu, tuweni wavumilivu, tuweni na macho ya kuona kula ambako tunakwenda. Mara zote huwa nawaambia hivi, unajua tuko kwenye lifti ya Mungu, yani Mungu ametubeba kwenye mikono yake, anatupeleka mahala fulani. Tunaenda pamoja na changamoto ulizonazo leo, maisha unayopitia leo, lakini kuna mahala Mungu anakupelekeni.
Amina.
Sema amen. Bwana asifiwe ndugu zangu. Tunaenda mahala. Ndiyo maana somo la mchana wa leo linasema ona mbali kama tai. Ukikaa kuonaona mambo yanayokuzunguka hapa, utajikatia mapema mno. Utashindwa kufanya hata lile ambalo ulipaswa kufanya, maana umekata tamaa kabisa. Lakini kuna mahala unaelekea. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, yeye huyu tai huwa anaitwa ni mfalme wa ndege wote. Ndiye mfalme, na wote wanajua hivyo. Tai ni ndege mwenye nguvu kuliko ndege wote.
Ni ya tofauti kuliko ndege wote duniani. Ni ndege wa ajabu kabisa. Na halafu ndiye ambaye ameandikwa mpaka kwenye Biblia. Na tutakwenda kuona amezungumzwa na Biblia kabisa. Yeye ni wa ajabu, ana mambo ya ajabu. Ndiyo ndege pekee ambaye huwa na uwezo wa kujinyonyoa. Ukifika tu umri fulani hivi, ndio ana uwezo wa kuanza kujitolea manyoya hayo, anaanza kujinyonyoa mwenyewe. Hajalishi anaumia kiasi gani, damu zinamtoka, lakini anahakikisha manyoya yote anayaondoa kwenye mwili wake. Na malengo yake ni haya, yaote manyoya mengine mapya, ili aendelee kusustain, kukaa kwenye ile hali ile ya nguvu kama hapo mwanzo. Na hii wanasema wazi, wataalamu wanasema anatafuta mahala kwanza juu, anatafuta mahala ambapo hakuna mdudu yeyote ambaye anaweza kusurvive, alafu anaingia kwenye hilo pango, kwa sababu inachukua ndani ya miezi kama mitatu na kuendelea, kutoka kwenye kujinyonyoa yaote manyoya na yawe na nguvu ya kumfanya aruke tena kama hapo mwanzo, inachukua muda wa miezi yote. Kwa hiyo anavumilia shida, anavumilia njaa, kwa sababu anajua anakoelekea.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Tusizidiwe na tai.
Amen.
Wewe ni mtu wa juu, sio mtu wa chini. Ni mtu wa mbinguni, sio mtu wa duniani hapa. Lazima ujue maisha yako, uangalie vaa yako, uangalie sema yako, uangalie kila kitu ambacho kinapita katika maisha yako, uelewe hivi, wewe ni wa juu. Sema amen. Wewe ni wa juu. Tusivae kama ambavyo wa dunia walivyovaa. Tusiwe kama namna ya dunia hii. Hapana, haiko hivyo. Wewe si mtu wa dunia hii. Lazima kuwe na utofauti. Hata ongea yako, tabia yako ni lazima iwe ya mtu wa juu, sio wa dunia hii. Ongea yako iwe kama ya mtu wa juu. Moja, mtu aliye tayari kumsikiliza mtu yeyote. Namba mbili, mtu aliye tayari kuachilia na kusamehe aliyokosewa na ndugu yake. Ndio, huyo ndio mtu wa majuu. Yuko tayari kusikiliza na yuko tayari kusamehe. Anasamehe. Jamani, Bwana asifiwe. Nipo kwa huyu tai. Yeye huyu tai anaona mbali sana, hata samaki akiwemo ndani ya maji ana uwezo wa kumuona akiwa mbali kabisa. Alafu akimuona akiwa mbali kabisa, akifyatuka kutoka huko juu, ni second tu, sekunde ameshaingia. Wakati samaki anazubazubaa amekuja kama mara samaki wanapenda wakati mwingine anashuka chini anakuja juu hapa kama kutoka kijua kidogo, very janja, ni mjanja. Lakini akimuona kule ni ndege wa timing, yuko very speedy, makini. Sasa ndege huyu, ndugu zangu, acha kanisa lijifunze kwake. Huwa halali, lakini chakula chake kuu huwa ni fresh. Ni anaridhika sana Kula chakula cha mawindo yake, sio mvivu. Bwana asifiwe sana. Na kama sio mvivu, hata wewe usiwe mvivu. Kitabu cha Ayubu 39 na ule mstari wa 27 na 28 peke yake. Karibu.
Neno la Mungu linasema, je, tai hupaa juu kwa amri yake?
Ndio.
Nitarudia. Je, tai hupaa juu kwa amri yako na kufanya kioto chake mahali pa juu? Mstari wa 28.
Ndio.
Hukaa jabarini, ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni.
Basi. Jabalini ni kwenye mwamba. Yaani hata Ayubu ana madimai, anamshangaa tai kwamba makazi yake, maisha yake ni ya juu. Tena nyumba yake anayoishi, anaishi kwenye jabali kule juu kabisa. Yeye sio kuku. Kwa mfano wa tai, kanisa limefananishwa vile kwamba liwe linaona mbali kama tai. Biblia ndivyo inavyoelekeza. Tuwe ni watu wenye kufikiri kama tai, tuwe watu wenye ubise kama tai, tuwe ni watu waangalifu kama tai, tuwe watu ambao tunaishi juu. Mitazamo yetu yote iwe kama tai.
Amen.
Ndivyo ambavyo tutakavyoweza kubarikiwa. Tutafika kule ambako tunatamani tufike wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama kanisa la Bwana, jitahidi kuona mbali kama tai. Usione karibu karibu tu hapa. Niliwahi kusoma msanga mmoja hivi. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mwindaji. Sasa niliukuta ule msanga kwenye kitabu. Very interesting. Anasema yule baba siku moja akakuta katoto katai, na huyu baba alikuwa ni mfugaji wa kuku. Sasa akakamata, alipokamata kale katoto kadogo kadogo tu, akakabeba akapeleka nyumbani kwake, akaenda kukaweka ndani ya kuku. Basi akawa anakula kama kuku, akawa anaangalia kama kuku, akawa anafanya kila kitu, maana bado ni mdogo, kwa hiyo anaiga kama kuku. Baada mpaka amekuwa ni mkubwa, lakini maisha yake, namna yake, kula yake, tazama yake ni ya kuku. Maana kuku yeye ni hapa tu, na hapa anasogea tena hapa, hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye sasa bwana mmoja akamtembelea. Alipomtembelea akasema, huyu mbona yuko tofauti? Akasema, hii huyu unajua nini? Akatoa historia. Yule bwana alipoambiwa akasema, huyu atakuwa ni tai. Sasa akaanza kumwimbia, akaanza kuwa anamtamkia, anamwambia wewe ni tai. Sasa anajaribu kumrusha, anamrusha juu, huku anamtamkia wewe ni tai. Unajua, mimi niwaambie ndugu zangu, vitu hivi ambavyo Mungu ameviumba, hata kama viwezi kuongea, huwa vina akili, huwa vinasikia. Maana hata mbwa tu wa kwangu hawa, ukiwaita wale wakubwa, wale ambao hasa nimewahi kuwasimamia mwenyewe, kwanza unapoweka chakula wanakusubiri, wanasubiri welcome yako mpaka uambie hivi kula.
Ukisema tu kula, wanasogea, wanaanza kula. Jamani, amen. Ukitaka upuruvu hili, njoo nyumbani, halafu mimi nikae tu mahala, kuna ng'ombe mmoja nimuite jina, hata kama amelala, sio jina tu, umwambie njoo, utamuona ananyanyuka. Akinyanyuka anaanza kuja. Jamani, naona kama watu wanatabasamu. Hebu tabasamu ijulikane moja kwa moja. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yupo hapo, yupo hapo. Kwa hiyo tutoke tu mchana huu, mchungaji, hebu nataka nione, halafu niseme tu fulani tena, tumkute yupo kwenye tension ambayo hana habari na hiyo, amelala. Fulani, utamwona anaanza kuita kwa sauti fulani, atainuka, anasubiriwa, anamwambia nini? Njoo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hiyo sio usafiri ulipie nauli kwenda kuyaona hayo, ni miguu yako tu kwenda pale, utalii wa ndani. Maana yangu nini? Nataka nizungumze hapa. Vitu huwa vinaelewa, vinaelewa. Ndio maana kuna Mungu wa polisi hawezi kukosea, walishaelekezwa, wanajua, vinaelewa. Kwa hiyo huyu alipopelekwa, huyu tai alipopelekwa kwenye kuku, akaanza kuona hakuna maisha mengine, na yeye akaadapti mazingira ya kuku, na yeye akawa anaishi kama kuku. Nilishawahi kuona, samahani kama mko hapa, lakini acha niseme, nilishawahi kuona wafanyakazi wa vijijini, anakuja yuko amekaa kimjini mjini, mwisho wa siku nyingi anapokaa anakaa muda, anakuja kujumuika tu na wale wananzengo. Hao mimi nimewaona, nimeona walimu. Mtole mfano kamili, alikuja mwalimu mmoja, tukawa tunakaa naye kijijini huko miaka ya hapo mwanzoni kabisa, bado na mimi navaa makaptula tu, unakimbizana na kuwinda ndege. Yaani mwalimu yule ametokea, amekuwa tunampokea hivi shuleni, baadaye na baadaye ikaenda akaja kuwa ni rafiki wa familia yetu. Kwa hiyo akaenda na mazingira yote ya nyumbani kwetu pamoja na ya mengine. Ikafika mahali yale wazee wale wazee wa kijijini wa zamani wale, si kulikuwa na namna gani sijui, yaani mpaka uvutaji wa sigara walikuwa wanachukua yale manani yale ya mahindi yale, naye akawa anachukua anatengeneza anaweka mpaka kwenye sikio hapa. Huyo ni mwalimu, ni mwalimu. Naogopa kumtaja jina lake kabisa. Jamani, nyie hamjawahi kuona watu hao? Anakuwa wa kijijini kabisa, na yeye anaanza kuvaa shati ambayo imechanika mabegani hapa. Wakati mwingine wanavaa nguo inakaa muda mrefu haifuliwi kama ni shati, mpaka inatengeneza nta kwenye mgongo hapa. Huyo ni mwalimu huyo. Ni kitu gani? Ni tai aliyewekwa kwenye kuku. Nikawaambia wanaofahamu Irene walikuwa tulifika pale, wako kijijini ndani kabisa. Nikajua ni tai amewekwa kwenye kuku. Nikawaambia tokeni huku mnafanya nini? Yaani unaiacha lami, nayo ni safari. Gari ikiingia kule, watoto wanakusanyikana, wanaanza kuishangaa gari. Kwa wewe tai hupaswi kukaa huko. Jamani, amen. Hivi mnaelewa kukaa tu mjini ni form 6? Hivi mnajua hiyo kitu? Kukaa mjini ni form 6. Mimi leo unipeleke kijijini.
Nikafanya nini? Nikafanya tutabanana mjini humu, hata kama kila kitu cha kununua kijijini maji ni ya kisima, mjini ya kununua, tutabanana mjini humo humo, tutanunua maji. Sijui kama naongea na watu mchana wa leo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ninachokizungumza mimi, huyu tai huyu akabadilishwa na yeye akawa ni kuku. Ndio maana jiangalie, mtumishi wa Mungu, juu ya maisha ulio nayo. Unaweza ukawepo hapa unaishi na kuku, angalia usije ukabadilishwa na wewe ukaanza kuishi kama kuku. Wewe ni tai. Wewe sio kuku. Huyu baba akawa anamuita, anamwambia wewe ni tai, wewe ni tai, wewe sio kuku. Akaanza kumwelewa. Siku moja akawa anamnyanyua, anamrusha namna hii, anapata pa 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 pa, anakaa. Kwa hiyo akawa na bidii, anamwambia wewe ni tai. Siku moja akampandisha juu ya paa la nyumba, alafu akamwachia, akafanya pa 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 pa, akaanguka chini. Anamwambia wewe ni tai, inuka, paa mpaka mbali. Akamfanyisha hivyo mara moja, mara mbili, mara kadhaa, mara kadhaa, anamtamkia, anamwambia, anamweleza, kumbe anamwelewa. Siku moja inasema ile habari, akambeba akampeleka msituni. Baada ya kumuona ameshaanza kumwelewa, akampeleka msituni, alafu akapanda juu ya mlima, akamwambia wewe ni tai, alafu akamrusha juu. Alipomrusha juu namna hii, akapaa juu moja kwa moja mpaka leo hajarudi. Sasa mwambie jirani yako, wewe ni tai. Hey. Wewe ni tai, sio mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu. Na watoeni mliomo kwenye kuku na waelezeni, ninyi sio kuku, wewe ni tai. Nimeiprove hii kitu kwa mama yake na Musa. Mama yake na Musa alipopewa kumlea Musa, anamnyonyesha kwa kulipwa posho kutoka ikulu, kumbe ni mtoto wake, na ameambiwa tu ninyonyeshe mtoto wangu huyu, ukishamwachisha na kuja kumchukua. Kwa hiyo hakuwa na namna nyingine ya kumzuia Musa kabisa, na kwa hali iliyokuwa ya kisiasa kulikuwa kuna namna, lazima Musa aende ikulu, maana ni mtoto wa binti wa Farao. Kumbe ni mtoto wa yule mama Mlawi yule. Sasa fanye nini? Na huwezi kumnyonyesha mtoto mpaka miaka 6. Huwezi. Naonaga wazee anaweza kujitahidi kidogo, mtoto linaendaenda kidogo, yaani mpaka linamwambia mama ninyonye. Ni hapo na watoto hayo. Linaendea na kiti, mama kaa. Ninyonye. Napo ni umri tu wa miaka mingapi hapo? Hii miwili tu linaongea mama ninyonye. Nikiona kama halijali linafuata kigoda kwa kwa kwa. Linamwambia kaa ninyonye. Lakini mwisho wa saa naye inafika mahala aweza akasema nimetoka shule mama nataka ninyonye. Kwa hiyo alichokifanya yule mama akawa anamnyonyesha, anamwambia wewe ni Mwebrania. Maneno mafupi tu, wewe ni Mwebrania. Kananyonya kamsa, anakatamkia tu, wewe ni Mwebrania, wewe ni Mwebrania, wewe ni Mwebrania. Mwishowe kaka naingiza wewe ni Mwebrania. Maana mtoto anachokisema, ndio maana mtoto mama anachokitamka, mama akiwa anaita wifi na mtoto anaita wifi, kumbe ni shangazi.
Kusema alikuja wifi hapa, badala ya kusema alikuja shangazi, ni nini mama alichokitamka kanafuata. Alikuja shemeji. Na kenyewe ni shemeji. Wakati ndani yake baba toto. Labda ni mdogo wa nani? Wa baba yake. Au kaka wa. Kwa hiyo badala ya baba mdogo kanaita shemeji alikuja. Maana yake nini? Kwamba kumbe tunachowapandia watoto wetu jamani kinaeleweka mno. Hasa kama kinaeleweka, na wewe unielewe mchana wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Unielewe hivi, sema mimi ni tai. Nielewe kwamba wewe ni tai. Sio kuku wewe. You have to see far. Usiangalie hapa, utakwama. Achana hii ya leo hii, unalala njaa, unapitia nguo zinaisha, achana kitu hiyo ndogo hiyo. Mungu atakuja afanye hesabu mpaka utashangaa. Hivi ni yule yule kabisa yule. Hivi ni yule. Ni Bwana amefanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tembea na hilo neno, pamoja na kwamba leo natembea nimeinama kichwa chini, lakini mimi ni tai. Kuna mahala ninaelekea. Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu wetu asifiwe sana. Hebu Kutoka 19 mstari wa 3. Nabaika na kitu gani? Acha wakucheke. Kwanza ndio wanamalizia kucheka. Ndio wanamalizia tu, nafuata cheka mpaka lini? Kuna heshima Mungu anakuja kuitengeneza kama mtumishi wa Bwana. Ile 19 mstari wa 3.
19 mstari wa 3. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya.
Sawa.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai.
Ndio. Sawa.
Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Sasa natosha. Jamani, mbele watumishi wa Mungu. Amen. Ndio maana nawaambia tumo kwenye lifti. Hilo neno ambalo nawaambiaga tumo kwenye lifti imeeleza hapa, ametubeba. Hebu karudia gazeti zako. Ametubeba kwenye mbawa za tai. Alafu anatupeleka mahala alipo Bwana. Bwana yuko wapi unajua? Yupo kwenye biashara kubwa. Yupo kwenye usafiri mkubwa. Yupo kwenye afya njema. Yupo kwenye magorofa. Yupo mahali ambapo ni pazuri. Bwana yuko pale. Sema amen. Kwa hiyo ametubeba. Hebu soma hapo mtumishi wa Mungu. Ametubeba kwenye mbawa zake. Tumo kwenye lift. Tunapelekwa. Karibu. Kama ni 3 au 4.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai.
Unaona, tuko juu ya mbawa za tai. Na tai yuko juu. Tunapelekwa wapi? Mungu anasema anatupeleka pale alipo.
Amen.
Pazuri. Watumishi mnanielewa lakini?
Amen.
Wewe sio kuku. Sogea. Alafu umebebwa kwenye mbawa za tai.
31. Karibu.
Nitasoma Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 31.
Ndio.
Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Ndio. Ndio.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka.
Sawa.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sawa. Basi sisi tunaomngoja Bwana tutapaa juu kama tai. Mimi nakuuliza, wewe ni miongoni mwa wale wanaomngoja Bwana? Na kama ndivyo, utapaa juu. Hapo chini na wewe sio kuku, wewe ni